Na lengo letu ni kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kuna timu nne, na tunaamini kabisa katika timu zote nne ambazo zinashiriki kombe hilo, sisi ndio timu bora, sisi ndio timu kubwa, na kama sisi ndio timu kubwa, manake ni kwamba tunao wajibu wa kuchukua kombe hilo, na tunaamini kwa kikosi ambacho kimeenda tunakwenda kuchukua kombe hilo. Wachezaji wetu wote wamekwenda visiwani Zanzibar isipokuwa Shomari Kapombe ambaye ana majeraha na aliukosa mchezo wa watani wa jadi. Yeye amebaki Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu, lakini wengine wote waliosalia wako visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano. Hiki ni kipindi cha mpito ambacho klabu yoyote ya mpira wa miguu inaweza ikapitia duniani, na sio inaweza, inapitia duniani. Na kizuri kwamba ukishapitia kipindi hicho ni namna gani unaweza kuamka na kukaa sawasawa kuja kujitengeneza vizuri. Tumekuwa na misimu mitatu mibaya, haimaanishi kwamba tunaweza kuwa na msimu wa nne mbaya, wa tano mbaya, wa sita mbaya, kitu ambacho hakiwezekani. Simba ama timu yote ya mpira wa miguu huwa inayumba, baadaye inajirekebisha, inakaa sawa sawa, inayumba tena, vitu kama hivyo. Kati ya kuinusuru Simba Sports Club na mikakati huwa haiwekwi hadharani. Kinachofanyika ni utekelezaji. Watu wanataka kuona mmechukua action gani baada ya kukaa kikao chenu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndani ya Simba Sports Club tuko shwari. Kupata matokeo mabaya ama kufungwa katika mechi ya watani wa jadi haina uhusiano ama sio lazima ndani ya taasisi kuwe na mgogoro. Wakati mwingine mnazidiwa na wapinzani wenu. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tuko sawa sawa. Kilichotokea ama kinachotokea ni kuzidiwa kiufundi na wapinzani wetu, na ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kilichoongelewa, kinachopangwa hivi sasa kufanyika inabaki kuwa ni mipango ya ndani.